Kufikia sasa jumla ya watu 10 wameondolewa kwenye vifusi vya jengo hili, watatu wakiwa wamefariki, huku mmoja akifariki akipokea matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta. Kunahofiwa kuwa bado kuna watu ambao wapo kwenye jengo hili lililoporomoka. Miongoni mwao ni kina mama wanaosemekana kuwa walikuwa wakiwauzia vyakula fundi waliokuwa wanajenga jumba hili. Haijabainika idadi kamili ya watu waliokuwemo kwenye jengo hili, huku mamlaka ya ujenzi NCA ikilaumu mkandarasi aliyekuwa akiendeleza ujenzi licha ya kupewa onyo la kusitisha.
We have done arrests in 3 occasions, and a few hours later the building came tumbling down.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na waziri wa ardhi Zakaria Njeru wanasema wameanzisha msako wa nyumba ambazo zinashukiwa kuwa hatari kwa usalama ili shughuli za kuzibomoa zianze.
Already we have changed our technical approval committee in Nairobi County. We'll be issuing the new names today, and we're conducting the investigation. If I find any officer from Nairobi County having been culpable at any point, they will go home and they will be charged.
Once you are instructed not to do by a government agency, alafu unaendelea kufanya, basi we want to know who you are.
Naibu Kamishna Kasarani Kamau Maina anasema kuwa atatoa idadi kamili ya waathiriwa punde zoezi hilo litakapokamilika. Aidha, wito unatolewa kwa wahandisi na wamiliki wa majumba mbalimbali kuzingatia kanuni za ujenzi ili kupunguza matukio kama hayo.
We are still carrying out the operations to see if we can rescue some more people from the rubble that we have with us.
In the immediate short term, we should have these guys under arrest and charged with murder in a court of law.
Huku shughuli ya uokoaji ikiwa imeingia siku ya pili sasa tangu kuporomoka kwa jengo hili hapo jana mwendo wa saa 8, wapangaji wanaoishi karibu na jumba hili ambalo liliporomoka wametakiwa kuhama. Faith Anyula, K24, Nairobi.